Sisi tupokee misaada kutoka Uingereza wala Marekani wala Arabuni wala Kenya wala Uganda wala Tanzania. Katika aliyozungumza huyu kijana, nimsahau jina lake lakini nitaliona hapa, mwanafunzi wa Bawaziri huyo anaitwa Muhammad Isa. Huyo kijana anaitwa Muhammad Isa, si Muhammad Isa huyo wa Radio Imani. Yeye yuko Uingereza huko, anaitwa Muhammad Isa. Akamtumia ujumbe mmoja katika ndugu ambao wako kule Uingereza. Katika maneno aliyozungumza yeye anasema, yani hii markazi yetu hapa sisi tumekaa hapa kwa lengo la kimaslahi. Nasema yani kama vile tumeegesha hapa kwa maana kwamba tusomesha, lakini lengo ni kutafuta dunia. Yani kama vile tuko ili hii soko ile hapa. Kwa sababu kuna wateja wako nje huko. Kwa hiyo tumeegeza bidhaa hapa, tumeziweka hizi ili watu walete misaada. Hajasema hivyo ni kwa uwazi, lakini maelezo yake yanaelekea huko. Ndio sura yake ilivyo, kwa watu wako kimaslahi na hakuna chochote, wanafiki, waongo, watu wa khiana. Lugha hizo amezitumia. Sina haja kusoma hizi message zake, kama itakuwa litahitajika uthibitisho ndio kuzisoma message niko nazo mimi. Kuna akhi mmoja alinitumia kwamba watu hawana dini, waongo, mahaini. Kwa hiyo yeye ndo apenda dini. Muhammad Bawaziri na wanafunzi wake wenyewe ni watu wa dini. Sisi tuliokaa hapa kusomesha hatupendi dini, ni watu wa khiana na tuko kimaslahi. Na katika maneno aliyozungumza anasema kwamba misaada ikikatika, basi ndiyo watu wanaanza kuwashambulia watu. Na ni kana kwamba vile wao wanaleta misaada kwenye chuo hiki, kwamba wanakisaidia hiki chuo. Kwa hiyo wametoa msaada wao, walipokata misaada sisi tukaona njia nyepesi ni kuanza kuwashambulia. Haya ameandika kwa maandishi yake, amemwandikia huyo akhi. Mnanielewa? Kwamba sasa yani lugha yake ni kwamba kana kwamba kuna misaada wao wanaileta kwa ajili ya hiki chuo, kwa ajili yetu. Kwa hiyo ile misaada walipoikata tu ndio sisi tukaanza uadui. Qutila al-kharrasun, wamelaaniwa waongo. Watu waongo siku zote wanakuwa hawawezi kufanikiwa. Na nikapata message nyingine ya kijana mmoja pia alikuwa na mwanafunzi wetu hapa, yetu Hassan. Mimi sipendelei kujibu mambo haya isipokuwa kwa kuwa hili limeambatana na hili, nataka niliunganishe kwa pamoja. Yeye anachozungumza, nimeona message hapa ilitumwa kwa mtu, huyo mtu akanitumia. Yaani anaeleza mbona wewe, alikuwa anamtetea Abdallah Juma, kama Abdallah Juma ana tabia mbaya, kuna hivi, mbona wewe, mbona hivi. Anasema wewe umestiriwa, umechukua pesa Dar es Salaam, Arusha, ukajenga nyumba yako. Anasema ulikuwa ukipewa pesa kwa ajili ya usimamizi wa markazi yako kutoka Dar es Salaam, kutoka Moshi, kutoka Arusha, na bado unawatoza wanafunzi pesa. Sema hizi zote ni aibu zako, aibu zangu mimi. Kwa hiyo huu ni utovu wa, yani kwamba kama kasoro nisimzungumze nani? Nisimzungumze Abdallah Juma, naye pia azungumze aibu zako tumezisitiri sisi. Sasa huwa siku zote mimi mtu anapozungumza uongo, njia ya uongo ni rahisi sana. Maadamu ni uongo, na mimi naamini kwamba ni uongo, kwa sababu nikimtaka kumwambia mathalani huyu Hassan anaitwa Hassan Mfuruki, Unamjua Hassan Mfuruki? Ajita Abu Zari Hassan Omar Mfuruki, Hassan wa Mwanza. Ni kijana ambaye hajielewi. Aligai kukaa hapa, akaondoka, akaenda Yemen, akarudi, akaenda Albania, akaondoka, mara sio kenda, mara yuko afanya biashara yuko Korea, sio mara yuko wapi, mara kaibiwa, mara alimanyanya huko Kigamboni, mara yani haeleweki eleweki, mara yuko Moshi, mara yuko Mwanza, yani yupo tu anazunguka ovyo ovyo. Wala katika mambo ya elimu hayupo. Lakini yeye ni mwepesi wa kuandika andika message hivi na kutukana watu. Mwaka jana au mwaka huu mwanzoni alikuja hapa akaswali hapa dhuhuri, tukasalimiana, tukakumbatiana kabisa, akapita kenda zake. Alafu ni mwepesi wa kutaraja, anaweza kaja akataraja, vipi ustazi wangu, mara akapiga simu na kusalimia tu, anasalimia mahizbi. Sasa ni mtu ambaye hajielewi. Nikimwambia mathalan ataje, ehe, nimechukua kwa nani shilingi ngapi na kwa nani shilingi ngapi, na kwa hataweza. Sasa hilo sitaki kulizungumza, kama ataliweza basi atalifanya. Lakini nikimwambia je, tufanye mubahala, fanaj'al la'nata Allahi 'ala adh-dhalimin, utakubali? Na maneno kama haya niliwahi kuzungumza kumwambia Abdallah Juma kuhusu masala ya Sefu, lakini najua hawezi kukubali kwa sababu mubahala si kitu kidogo, na yeye asema uongo, hana uhakika anachokisema, kwa hiyo hawezi kukubali. Na hili pia najua hivyo hivyo kwamba mimi katika mazungumzo haya nataka mubahala, mfikishieni, mwambie bwana, mimi nataka mubahala. Najua kutoa ushahidi wa kifedha kwamba fulani katoa shilingi fulani wapelekee wanafunzi, alafu ukazila. Fulani katoa shilingi fulani, wewe ukazila, alikuwa wapelekee wanafunzi. Aseme, ukimwambia aseme kwa mchanganuo hataweza, ni dhana tu. Si watu wazungumza kwa dhana. Ba wale wanauza madawa kulevya, wale wanauza unga wale, haiwezekani. Pesa watu wapi? Kwa sababu pesa wewe huwezi kupata pesa mpaka ukokope kwa riba. Sio? Kama huja kwenda kukopa kwa riba, au kama huna fuso, au kama huna haisi, huwezi kupata hela. Umeelewa? Sasa wanazungumza mambo mengi, lakini hasad. Siku moja niliwahi kukutana na kijana mmoja Morogoro. Yule kijana alikuja kuniomba msamaha. Ananiambia, Sheikh, nimekuja, nilikuwa nakutafuta lakini leo nimekupata. Nimekuja kukuomba msamaha mimi. Haya, msamaha wa nini? Nasema nimekudhulumu muda mrefu sana. Kwa sababu sisi tulikuwa tukusema wewe kwamba ni mtu wa maslahi. Wafundisha lakini una miradi. Wafanya hivi, una gari. Kwa hiyo tunakusema vibaya sana kwamba wewe uko kimaslahi. Na haya aliyazungumza Abdul Karim, anaambia hivi, aliyazungumza Abdul Karim akatuambia kwamba wewe ni mtu wa maslahi, una miradi, wafanya hivi. Nikamwambia mimi nishakusamehe, sina matatizo, kwa sababu nishawasamehe wengi sana. Wamezungumza maneno makali kuliko haya na wamefanya uadui mkubwa kuliko wameomba msamaha, nimewasamehe. Lakini nitakuuliza swali, kwani kufanya mradi ni dhambi? Ah, sio dhambi. Sasa nilikuwa nasikia wafuga kuku. Na sasa kwani dhambi kufuga kuku? Nilikuwa nafuga nguruwe, nilikuwa ni kweli. Lakini wafuga kuku. Sasa nikamuuliza huyu Abdul Karim huyu, yeye afanya fanya vipi mpaka apate pesa ya kula? Anaambia hapo mshahara. Nikamwambia sasa Kiislamu mtu kuja kupewa na wewe kutoka kutafuta alafu wafanya dawa, ipi bora? Yaani wewe ukae kuna mtu akufadhili akupa, kesho akuingizia kwenye kwamba fungua freezer, saingizwa kilo 20 za nyama, za samaki kama sio ni kilo ngapi, majodari yaingiwa pale na kila nguru na kila kitu yaingiziwa wako pale, mchele, mafuta na kila kitu uko nacho. Wewe unaweza kumsikitini kuswali, warudi tayari chakula kishapikwa nyumbani na posho apewa mwisho wa mwezi. Sasa huyu hatusemi hili ni haramu, lakini huyu na huyu anayehangaika akatafuta riziki yake, ipi mbaya zaidi au ipi nzuri? Nikamwambia sasa hawa ni kwa sababu ya fitna, hawaelewi. Lakini sisi hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu ya maelezo yao au maneno yao wanayozungumza. Sasa mfano wake ndio haya ya Hasani Mfuruki. Sisi tunajua kwamba hana uwezo wa kuyathibitisha haya, au na mfano wake ndio haya maneno ya watu wa Uingereza. Huko Ulaya sisi pia tukujua kwamba kupo, Tulikuwa tukisoma shule tukiambiwa kuna Ulaya. Kuna mabara, kuna Afrika, kuna Ulaya, kuna Amerika ya Kusini, kuna Asia. Tunajua kwamba kuna Ulaya. Na watu wa Kitanga humu wana historia sana ya kukimbia na kuzamia meli, na wengine wakakimbia wakaenda Ulaya. Hiyo historia ipo. Ilikuwa tuweza na sisi kufanya hivyo. Lakini na twajua pia hizo njia za kwenda, kwa sababu wengine hujilipua. Na katika wao wapo waliokwenda wakidai kwamba wao ni wakimbizi wa Somalia. Sisi tuwajua. Sasa aliyekwenda huko Ulaya ukafirini akijifanya yeye ni mkimbizi, akasaidiwa pesa za kimakafiri, mpaka akapata kazi, akaoa, akaja na mke wake, akaishi kwa uongo. Alafu akaa ajifanya afanya dawa, afanya hivi. Na yule anayekaa, mimi nimesoma, nimetoka Madina, nimerudi kijijini kwetu. Hapa ni kijijini. Sio? Nimerudi hapa kufanya dawa, naye atafuta maslahi. Silikuwa naweza kutoka Madina nikasema nataka kusoma Malaysia, nafanya degree ya kwanza na ya pili. Ziko university nyingi za kusomesha. Wewe ndasomesha. Na mimi sikufeli Madina, nilikuwa naweza kuendelea kusoma. Kwa hiyo kama ni maslahi ilikuwa ni kule. Bali kama ni maslahi Saudi Arabia kwa watu waliofaulu kama mimi. Maana watu wengi wamesoma lakini hawakufaulu. Kwa hivyo, yani si kwamba wamefeli, lakini si kiwango kinachotakiwa. Lakini mimi nimesoma na nimefaulu kwa kiwango kizuri kabisa cha kuniruhusu kuendelea na majisteri, cha kuniruhusu mimi kuajiriwa na serikali ya Saudi Arabia. Si mnanielewa? Wana viwango vyao wale. Kwa hiyo ni kiasi cha kwenda wizarani, wafanya mtihani wao, waandikishwe wewe, kila mwezi wapata dola zako 600. Dola 600 kwa pesa ya Tanzania ni shilingi ngapi? Tena mpaka kufika miaka 60 walipwa. Umri wa kustaafu ukifika basi, lakini dola 600 hazina upinzani. Waonaje kama ni wewe utaacha? Subutu. Utaacha hela? Huwezi kuacha. Kwa hiyo pesa ziko nje nje. Njia nyingine, sisi baada ya kuwa tumesajili taasisi yetu kutokana na mambo yaliyojiri, mazungumzo yalikuwa mengi kuhusu hili. Kuna kitu kingine ambacho kinafanyika cha watu kufungua taasisi zaidi. Kuna vijana tumesoma nao, wengine wamesoma nyuma yetu. Wanatumia majina yao na umaarufu wao kwa kufungua taasisi za hija kupeleka mahujaji. Leo kupeleka haji mmoja ni dola 4,000 kwa uchache, mwingine 4,500. Sasa ukiwa na watu 100 dola ngapi? Kwa dola 4,000 watu 100 dola 400,000, milioni 800. Na ilivyo hasa huwezi kukosa kwa kila kichwa kimoja dola 500. Utapata dola zako 500 vizuri kabisa. Na tunaona watu wapata hizo pesa wafanya mambo yao. Haya, kwa nini tusifanye? Watu walileta rai hiyo, mimi ndiye nilikataa. Sasa hivi siwezi kuwakatalia mtu atakayekuja atakayekuwa na uwezo huo wa kufanya. Mimi siwezi kufanya shughuli hiyo. Kwa sababu sitaweza kusomesha Mutammima, sitaweza kusomesha Alfia, sitaweza kukaa hapa kusomesha kama ambavyo wengine hawawezi kusomesha kwa sababu hiyo. Lakini tunajua njia za pesa ziko. Simeelewa? Si masala ya kufikiria sijui kufuga bata, sijui kufuga kuku. Kuna namna ya kuweza kupata pesa nyingi. Ziko. Simeelewa? Ushapata umaarufu na watu wafanya wauza jina, sio? Lakini yote haya sisi tumeacha kwa ajili ya maslahi haya. Wakati mwaka jana nilipita Dubai, nilikuwa Dubai. Ili sijalielezwa kwa watu, baadhi ya watu wanajua. Pale Dubai kuna taasisi moja inaitwa Jumuiya Darul Bir. Zamani ilikuwa imejaa mahizbi wengi. Kwanza asili yake ni jumuiya ilikuwa imeanzishwa na Ahli Sunna, na wao ndio waliomleta Sheikh Al-Albani kule Dubai, akakaa akafanya mihadhara akasomesha. Kuna kipindi ilikuwa hivyo, maana jumuiya ilianzishwa mwaka 79, 1979. Sheikh Albani alikuwepo kule, walikuwa katika sunna. Baadaye ikajaa masururi wengi, wanawachuoni wakajitahadharisha. Sasa baadaye hali ikatahasan, wale walikuwa wanataka mtu wa kufanya naye kazi Tanzania, Kuna shekhe mmoja katika mashekhe walionisomesha kule Madina, akawaambia kama mkitaka mtu Tanzania fulani atawafaa, akanitaja mimi. Kwa hiyo wale jamaa wakajua kwamba mimi niko Dubai siku hiyo. Kuna mtu aliwaambia. Siku moja nikaitwa, nikaambiwa bwana unaitwa, ofisi zao ziko njia kutoka Dubai kwenda Abu Dhabi. Nikaenda pale maofisi, Masha Allah, kwa sababu ni ofisi iko chini ya serikali, Al Maktoum ndio anaisimamia ile. Waliwatoa wengi wa Misri na watu wengine wote mahisbi wale wakawafukuza fukuza, wakabakisha baadhi ya watu. Wale wataka mimi nifanye nayo kazi, na wale wanapofanya kazi nao hawakulipi mshahara, unakula percent, mnakwenda kwa percent. Ukitumia labda bilioni 1 hizi, basi milioni 100 yako, milioni 200 unafanya kazi. Sasa fikiria ukipata milioni 100 au milioni 200, na sio moja, sio kama ni mara moja. Huu ni mradi, pengine project hiyo umeandikia ripoti kwamba kuna hivi na hivi na hivi, na ripoti tunaweza kuandika, ukaziandika kisawasawa zikaleta hela, sio? Hakuna kinachoshindikana bwana katika mambo kama haya. Kwa hiyo una miradi kama 10, 5, hii imeingiza milioni 500, yani hii imeleta milioni 500, wapata milioni 50, hapa wapata milioni 20, hapa. Ufikiri ingekuwaje? Ingekuja kukaa Pongo? Natafuta nini Pongo? Nimekuja nimechukua mafomu, nimeyatafuta mahali. Nimeyabwaga hapo. Tena wale wakwambia chagua miradi unayoitaka. Na mimi kuna vijana nimesoma nao, wengine wako nyuma yangu kwa Kenya huko, wanafanya kazi hizo. Wanafanya. Si mnaelewa? Wanafanya, na wengine wajenga shule misikiti 200, mingine mingapi. Na mmoja anajengewa hospitali moja kubwa ya karibu bilioni 4, sio ngapi huko. Hospitali. Kwa watu wa kidunia wakwambia sasa wewe ungefanya kama miaka miwili hivi, alafu kaachana nao wale. Utajenga misikiti, utajenga madrasa, utajenga hivi. Miaka miwili katika umri wangu ni mingi sana. Siwezi kuichezea kwa sababu ya mambo haya. Sizungumzi haya kwamba najisifu mbele yenu, lakini kilichotuweka hapa ni kusomesha dini. Mmenifahamu? Na si vinginevyo. Kama kuna mtu ana maslahi yake mengine, basi ni yeye. Lakini idha saa fi'lu almar'i saa dhununuhu. Waarabu wanasema hivyo. Siku zote mtu vitendo vyake vikiwa viovu na dhana yake pia inakuwa mbovu. Kwa hiyo sisi hatuna misaada hapa kutoka mahali popote, na si ndani ya nchi wala nje ya nchi. Wewe mlete tajiri mmoja tu kwamba huyu ndio mfadhili wa markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, aleta mishahara ya walimu kila mwezi, mlete mmoja tu kwamba huyu hapa alikuwa, huyu ndio mfadhili wenu, huyu ndio anafadhili wanafunzi chakula. Kwa sababu nazungumza maneno haya yanafika mbali sana na watu wengi wanayasikiliza. Sasa mimi namtaka huyo mfadhili anayefadhili ajitokeze. Sisi tunasema hakuna. Sasa aseme muongo, mimi na wafadhili kila siku tuwaletea hapo posho. Umeelewa? Tutataka hilo. Atakuwa kumwambia aseme hata mjua. Sasa mimi nazungumza hao watu wanaosikia wasikie kwamba hawa ndio wafadhili wenu. Na twaweza kupita sisi tukaombaomba, tuna watu tuwajua, lakini hatupiti tukaomba. Kwa sababu heshima zetu na dini yetu ina thamani zaidi kuliko kuombaomba. Lazima mtu uwe na haya. Na mimi nawaambia kuwa na subira ni bora zaidi. Ama hivi mnavyoviona, hizi ni katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, humpa anayemtaka. Ni vikubwa, lakini kama tuingie kwenye kutafuta pesa ni vidogo. Nazungumza kitu kingine cha mwisho. Watu wengi huotole roho zinawatoka kuona mbona nyumba, mbona gari. Ile nyumba sio ya mtu, ni yangu mimi mwenyewe, mimi ndio nimeijenga. Hakuna mtu aliyenipa. Si mnielewa? Hakuna mtu aliyenipa wala hakuna mtu aliyenijengea. Na kuwa apatikana mtu fulani akupa kitu fulani, bwana hiki, hiyo ni kheri. Na hili hutokea kwa watu wote, hata marais pia hupewa zawadi na pesa walizokuwa nazo, sio? Yeye akaandika tu benki kuu, hebu leteni huko bilioni 2 nahitaji kidogo. Hakuna wa kumuuliza.
Pamoja kwa kuna taratibu, kuna hivi, kuna waziri wa fedha, kuna maodita, kuna watu, kuna hivi, lakini yeye akiamua chota tu. Lakini watu pia humpelekea kwa mahaba walionayo, wengine kwa sababu zao binafsi. Hilo jambo lipo. Lakini kutoka na kuanza kutafuta mguu mosi mguu pili, wapita hapa na pale, nisaidieni, hilo halipo. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo hatuna kwamba watu watusaidie au tumekaa kwa ajili ya maslahi watu watusaidie. Sisi tunaona kwamba ni kheri na neema Allah tabarak wa taala amezileta kwetu, na uwezo wa kutoka kufanya biashara. Tulikuwa mimi si kufanya biashara za njugu, kwamba nitoke nikafanya biashara ya kuuza njugu, si mnaelewa, au kwenda kufanya vitu fulani. Tumeziacha biashara za maana. Wewe ulizeni, kuna watu ambao tulikuwa tuko nao wakiwauliza, bwana nataka ushauri, ilikuwa mimi nataka kufanya biashara fulani, nishaelekezwa biashara, kwa sababu hakuna kisichowezekana. Watu wewe waweza, watu wengine wafanye, wengine wasifanye. Utoke hapa uende Hong Kong ukachukua makontena yako mawili, kama ina magari madude gani ulete. Naweza ilikuwa na nilitaka ushauri watu wengi katika ndugu zetu wa karibu. Vipi? Mmoja muulizeni Mzee Abdallah, tumekaa hapo nje. Kila niliyemueleza masuala ya biashara anaambia fanya, kwa sababu pia ile nguvu ya kiuchumi ina faida. Almu'minu alqawi, sio? Bali wengine wamekuwa mahajawira sasa hivi pia ni miongoni mwa hao walikuwa nikiwataka ushauri, na pesa alikuwa. Sasa ukitaka kujua ilikuwa nimezitoa wapi, imekuwaje, hayo ni mambo mengine nitakueleza, sio? Umefahamu? Lakini mimi nikakaa nikafikiria, nikafanya istikhara, kweli nisafiri hapa. Kuna mtu anaambia tena tunaweza tukatoka siku ya Alhamisi tukienda Hong Kong, Jumatatu usharudi hapa, mtu ajui, mzigo ushaingia Mombasa, Ororo hapa karibu, waendesha wakati mwingine wa simu, watumia watu kama magari yapita au vitu gani vyapita. Kwa hiyo wewe unaendelea durusu zako na huku biashara inakwenda. Baada ya miezi miwili mitatu wasafiri tena mara moja, wanafunzi hawezi kujua tena, ondoka Nairobi, ndio Nairobi ndio zako Hong Kong, warudi huko hapa fanya biashara huko, fanya biashara huko wasomesha. Nikakaa nikatafakari, nikafanya istikhara, nikasema hapana, siwezi kufa kwa njaa kwa sababu sijafanya biashara. Mmenielewa jamaa? Sitaki kuzungumza mengi kuhusu maisha yangu binafsi, nyinyi angalieni kama yalivyo. Tukaachana na mambo hayo, kasema ngoja niboreshe nyumba yangu. Tuiboreshe nyumba yangu, nikafanya nilichokifanya muda mrefu, yapata miaka 7 miaka 8 sasa. Kwa hiyo hawa wanaozungumza ni watu wa kubabaika, wafanana na baadhi ya watu wa Pongwe, lakini sisi tunawatazama tu, waangalia, wanaona kwamba huyo akipatwa na shida atakuja kukuomba, akikaa pembeni akusema, akija akifika kia akusema basi. Lakini ndio kawaida, wa inda Allahi tajtami'u al-khusum. Siku moja sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Siku moja kuna mtu alinipigia simu, yapata mwaka mmoja miaka miwili, akanambia mimi ni fulani, nimetumwa na Bawaziri Muhammad Bawaziri wa Uingereza, wewe ndio Sheikh Qasim? Naambia naam. Ananiambia basi kuna amana yako hiyo nitakutumia. Je, naweza kutuma kwenye namba hii? Nikamwambia naam. Ilikuwa siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, yule bwana alimtumia shilingi milioni 1.5. Naizungumza hii. Akanitumia kwenye simu yangu. Akanambia bwana, hii umepewa kutoka Uingereza. Ya nini? Hii yako hiyo. Khair inshallah, jazakallahu khair. Basi mawasiliano yakafa. Sina namba yake wala sijuani naye, kadhia ikaisha. Jambo la ajabu sasa, kuna akhi hapa juzi, nani yuko wapi? Abu Mansuri. Huko Abu Mansuri? Hayuko Abu Mansuri eh? Angekuwepo angetoa ushahidi. Huyo mtu huyo kutoka Uingereza ndo anamwambia Abu Mansuri, sisi tunawasaidia, tunawapa misaada, tunapeleka misaada huko kwao. Sasa tangu tulipoanza markazi hii ingekuwa tunategemea milioni 1.5. Ingekuwaje? Wewe si umeleta mwenyewe? Uliombwa? Ala, nikajua kwamba ala kumbe ilikuwa atoa hongo.
Ili kama ana lake sisi tukae kimya tusiseme mimi siko hivyo bwana. Hata ungeleta milioni 200, ukienda kinyume na utaratibu ulivyo, rungu litakuangukia. Sisi hatuko hapa kufanya kuuza sura na kuangalia maslahi wala. Nyinyi mliokwenda mkajilipua huko mkajifanya Wasomali, wengine mkajifanya Warundi, wengine mkajifanya Warwanda, mkenda huko, mwingine mkaua baba zenu, mwingine mkafanya hivi, mkadai kuna vita, kuna hivi, mkakimbia mkaenda kuinga njaa, ndio mna matatizo hayo sasa. Msiletee matatizo hayo katika dini. Msidhani kwamba watu wote wako namna hiyo. Mnifahamu jamaa? Kwa hiyo heshima lazima iwepo. Heshima lazima iwepo. Na ukweli lazima uwepo. Hata kama mtu humuheshimu, basi sema kweli kile unachokijua. Sisi hatupokee misaada kutoka Uingereza wala Marekani wala Arabuni wala Kenya wala Uganda wala Tanzania kwa yoyote. Sasa huyu asema wachangisha pesa za wanafunzi, alafu kwenda omba misaada, alafu unajenga nyumba yako. Hapa bajeti yetu sisi kwa mwaka ya wanafunzi, ili bajeti ikae sawa sawa, ni milioni 100 na ngapi? Milioni 150. Ukizichangisha pesa za wanafunzi hazifiki milioni 70. Lakini bajeti inasomeka kwamba tunahitaji milioni 150. Ndio markazi yetu iende. Ukizichangisha pesa za wanafunzi, kwa sababu tuna wanafunzi wengi tu wakopa, italipa baba asema ataleta, haleti. Na wengine tunajua kwamba umuhimu wao ulivyo na hawana wa kuwasomesha, markazi inawasimamia. Na wengine walipa. Sasa haifiki milioni nusu ya budget. Lakini watu waishi. Watu wanaishi. Wanafanya subra, wanafanya subra. Na uruzuku Allah kwa njia zao, na uruzuku. Kwa sababu Allah ni Razzaq dhul quwwati al-matin. Lakini tuamini kwamba itafika wakati mambo haya yote yatakuwa sahali. Na tuomba Allah atuletee khairi na baraka tukiwa katika khairi hii, na wala isije kushari, kwa sababu watu wengine ukifunguliwa milango ya khairi, shari inaingia baina yao kwa sababu ya maslahi. Mnanielewa jamaa? Haya, mnataka muelewe hivyo. Kwa zile shubha zao wanazozungumza maneno kule ni kutapatapa na uhasidi ndio unaowaumiza. Wakiona kigari hivi, ana gari bwana, tusikie pia na nyumba bwana. Sasa ukija, ulikuja ilikuwa labda nyumba haina hata ukuta, ukija utakuta taa za waka kwenye ukuta. Sasa tuliambia sisi, mutu bighaidhikum, mutu bighaidhikum. Kwa hiyo nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, hiyo ndio hali ilivyo. Na ukisimama katika dini ya Allah tabaraka wa taala, ukiwa na thika na Allah tabaraka wa taala, basi Allah yaftah. Lakini pia akakupa mtihani wa njaa, akakupa mtihani wa ugumu wa maisha. Lakini wewe fahamu tu kwamba mtihani huu haudumu. Wewe fahamu hivyo basi. Hakuna mitihani, hakuna usru inayodumu. Maisha yako ikawa kuna usru, lazima kuna yusra. Kwa hiyo itakuwa baada sasa hivi au baadaye. Na maisha hayo sisi tumeyapita katika kusoma. Tena watu sasa hivi hapa ukija utaona nuru, watu wanapendeza, kanzu nzuri. Si wakati ule, si wakati ule mtu ana kanzu moja tu. Mimi nakumbuka nilikuwa nikisoma maji Kisauni, nilikuwa nina kanzu mbili. Kanzu moja kwa ajili ya libasu rasmi, siku ile kuna libasu rasmi, kuna uniform basi, na nyingine kwa ajili ya kuingia darasani. Sasa unaweza kuvaa kanzu hiyo moja wiki mbili, wavaa tu, wavaa tu, hakuna kukuuliza, au kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya shughuli zako, sababu libasu rasmi ndio ile ingia darasani, ukifika waivua tu. Lakini sasa hivi mtu akaona kanzu, mwanafunzi analalamika ana kitu, ana kanzu 20, ana kanzu 10. Hii katika neema za Allah tabaraka wa taala, usidharau, usidharau. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wanafunzi na wale ambao wana malengo katika da'wa, usibabaike na maisha. Msibabaike na maisha kwamba itakuwaje sasa mimi nitafanya hivi itakuwaje, nani ataniangalia? Wewe usiangalie jambo hilo, na wala usiifanye nafsi yako kuwa ni mtumwa.
Ishi na watu vizuri, heshimiana na watu, wawe na wanacho au hawana, ishi na hao wenye ahlul khairi na wengineo, wewe ishi nao kwa uzuri tu, wachukulie kwamba ni binadamu na ni watu na wana haki ya Uislamu, ishi nao kwa uzuri, lakini hakikisha kwamba heshima yako na ilmu uliyoibeba ni kitu kikubwa zaidi kuliko mali zao. Usikubali mtu yoyote akakuchezea katika elimu yako kwa sababu ya mali yake, akataka kukupeleka wewe kwa sababu ya mali yake. Hiki ndicho kitu ambacho kimewafanya watu wengi wafeli. Mashekhe wengi wachezewe na wafeli, sababu ni kuzifanya nafsi zao, kuzitia nafsi zao kwenye utumwa, kwa sababu ya fulani ana mali yake. Kwa hiyo yeye akizungumza au akikaa aogopa fulani atamwambia hivi na hivi, nenda na mali yako, kwenda. Watu heshimiane, wataka dini tusaidiane katika dini, wataawanu ala albirri wattaqwa. Lakini wataka kuwatawala watu, nenda shika njia zako. Sasa wengine wanasema jamaa mjeuri kweli kweli, ana kiburi. Kama hicho ndio kiburi, basi ndio chenyewe sasa, ndio tuko nacho sasa. Lakini kama huo ndio utu na ndio uungwana, basi sisi tunalazimiana manhaji hiyo. Mtu asije kukuchezea kwa sababu eti kwa mwezi akupa shilingi laki, akataka kukutetea maneno, akataka kukudhalilisha, akataka kukuambia ambia hivi. Usikubali, usikubali kabisa. Na Allah ni Ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin. Wewe ishi katika msimamo huo. Lakini maneno haya nasema sizungumzi kwamba sasa ndio uwe fedhuli kwa kile mwenye mali, ukawa unawatukana watu, unawadharau watu. La, anzilu nasa manazilahum. Na watu mpaka kufikia kutoa, kukupa wewe na kukusaidia au kulisaidia jambo ulikuwa nalo, kwamba wataka kheri, na wafahamishwe kwamba watakiwa watoe kwa ajili ya kheri, si kwa ajili ya kutaka kukwezwa. Na kama ikiwa ndio hivyo, basi afadhali wakasaidia mambo mengine, akasaidia mambo huko anapojua yeye, akatumia pesa zake katika mambo mengine. Kwa hiyo tuheshimu ilmu tulizokuwa nazo, hata kama ni kidogo. Tujipambe na sima na alama za ahli ilmi, na tusibabaishwe na watu. Nisema nitazungumza kidogo, lakini maneno yamerefuka. Kwa hiyo maneno haya yanazungumza vijana wa Muhammad Bawaziri, wakawa wanawatuhumu watu wengine, wanawatukana na kuwasema vibaya kwamba hivi. Sisi tunajua yao mengi tu ambayo si mazuri, lakini tutawastiri, hatuwezi kuzungumza aibu za watu. Maana tutazungumza, ukitaka kujua kwamba fulani kasafiri kwenda Uingereza kwa njia zipi, utajua kwamba huyu je alikwenda kama Msomali, au huyu amekwenda kama Mrundi, huyu amekwenda kama Mnyuranda, huyu amekwenda kama vipi, amekwenda kwenda vipi, utajua. Alafu ndio uulize sasa, je, yafaa kughushi vitu kama hivi? Na kule ukifika kama mkimbizi, kuna haki wapewa wewe, wapewa pesa, wasomeshwa, wafanywa hivi, wafanywa hivi. Nini hukumu ya haki zile? Je, ni nini hukumu ya kwenda katika miji ukafanya, hata kama fanya dawa, lakini kwa njia hizo? Kuna watu wengine hawaogopi kughushi bwana. Ghish ni kitu kibaya. Man ghasha falaysa minni. Bwana nywa mkono kati sijamaliza. Utaka kutoka?
Ni tu hapo kitu hapo, sababu watu wamezidi kutuonea sana kwenye upande wa kwamba sasa hapo watu wanapewa pesa kwa ajili ya kuendesha chuo. Hizi pesa zinatolewa na wanafunzi ni kwa ajili ya chakula chao na sio kwa sababu wengi tunafika nje tunakuja kusoma ni bure, hapa kusoma ni bure. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba hapa unapewa pesa wanatuudhi sana. Kwa hiyo waambie kwamba hata hizo hela tunazitolea ambazo hazitoshi, sio kwa ajili yako wewe wala kwa ajili ya chuo, kwa ajili ya watu wale, na hazitoshi.
Hilo wao wenyewe pia wanajua, kwa sababu wao hawaleti misaada. Kwa sababu lau pia mathalan, jazakallahu khair, lau mathalan tuamua kwamba ili mtu asome, si watu wasoma si elimu, ha? Ili usome hapa watakiwa mathalan kwa mwezi au kila mwanafunzi anayejiunga hapa alipe shilingi 300,000 au 500,000. Kama hakuna pesa usije. Kila mwanafunzi ni mmoja kwa boarding, labda boarding 300,000, day 300,000, boarding 500,000. Hatuwezi kupata pesa. Itapatikana. Na ikawa ni halali sisi twala, kwa sababu ni halali kuchukua pesa kwa ule msomesha, ni halali. Wanawachuoni wamehalalisha hiyo. Sasa si ndio njia halali hii hapa ipo? Ni halali mwanafunzi ukaweka kwamba wanafunzi walipie, lakini katika vitu vyenye kuondosha murua katika elimu. Murua tu, si haramu. Hakuna uharamu wa kuchukua pesa kutoka kwa unayemfundisha elimu, kwamba bwana hapa utalipa, ukitaka kusoma utalipia kwa mwaka shilingi 300,000. Sawa sawa, utalipa.
Na wewe unataka boarding, unataka kula, lipa 500,000. Utaki nenda zako. Inawezekana tukapata pesa hapa sisi za kula hapa. Rahisi tu. Lakini ni kinyume na murua. Hiki wanachokitoa watu ni kwa ajili ya chakula chao. Tunakula kile kiwango cha chini kabisa ambacho mwanadamu aweza kuishi. Tunajua kwamba hapa akila hafi. Na ndio maana walillahi alhamdu watu wananyiritika kwa chakula wanachokula. Pamoja na kwamba ni dhaifu kabisa, lakini khair. Watu wanakula, wanasoma, wanahifadhi. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Kwa hiyo kama wana mingine watu wa kuyazungumza wazungumze tu, lakini kama ni njia za kutafuta pesa, wala si njia za kuombaomba shilingi shilingi, ule akupe laki, ule 10,000, hakuna njia za taratibu hizo. Pesa ziko na tunajua namna ya kupatikana pesa kwa halali kabisa, na pia hizo njia sio njia za haramu. Njia zote nilizozitaja hakuna ya haramu hata moja, lakini watu wanaziacha njia hizo kwa kuchunga maslahi ya dini. Kama sote tuamua kuingia katika mambo haya, au alal aqal tungeanza kufanya ruqya tu. Sio leo wasafiri huko huku, mara uko kule, mara uko kule. Si wapo mashehe wamefanya ruqya wapata hela. Ni kazi hiyo pia nayo. Wengine wanaenda mpaka Arabuni wanafanya ruqya, kwenda Omani, unakwenda wapi? Kwa hiyo kuni ibna man shi'ta waktasib adaba yakfika mahmuduhu wa laysa. Vitabu vyake sifa swala nani huyo Bawaziri? Vina nini? Sasa vitabu mtu kaandika vitabu katoa, peleka huku, peleka kule, peleka huku. Kwa hiyo avitaka. Mimi ndio niko navyo pale aje vichukue. Kwani sisi hapa tunahitaji tarjama ya Muhammad Bawaziri tusome sifatu sala. Mbona yasome? Alafu ukiangalia hapo hapo katika website yao Abdul Qadir Hashim, Sheikh Abdul Qadir Abu Hashim Allahu yahfadhu, amesherehesha vizuri kabisa kitabu Sifatu Sala na watu wengi wamestafidi. Sasa kama tunahitajia tarjama mathalan, tutachukua hii ya Abu Hashim, nitachukuaje mtu majhul wala sijui sira yake ya ilmu? Muhammad Bawaziri ya kazi gani sasa? Lakini katoa vitabu kwamba hivi vitoeni katika marakizi, basi katoa, kama yeye avihitaji aje vichukue tu. Sisi tuna shida navyo. Mnifahamu jamaa? Kwa hiyo mtu atakiwa kila anapozungumza achunge adabu yake, aangalie anachokisema, kila anachokisema atakwenda kuulizwa nacho siku ya Kiyama. Khiana haifai, uongo haufai, ghishi haifai. Sote sisi tuna makosa, huyu apata, yule akosea. Hilo ni jambo la kawaida ambalo lipo baina yetu. Mtu anapovuka mipaka lazima atahadharishwe. Na bora zaidi ni mtu kurudi kwa Mola wake, akatubu, akarekebisha aliyokuwa nayo, kuliko kuendelea katika dhulma na baghi kwa ndugu zake Waislamu. Naona ningeishia hapa, pamoja na kwamba kuna mengi ya kuzungumza, lakini tosha haya. Tushasoma darasa ya tafsiri na haya yametosheleza, lakini nilikuwa nataka kuweka sawa tu shubha hii. Watu wa pesa wana matatizo makubwa sana. Allahu almusta'an. Maswali? Misaada kwao wao ni kitu cha kawaida, kwa sababu sisi kuna kipindi wasema ukifungua taasisi utakuwa waombaomba. Jambo ambalo halipo wala halina ukweli. Mtu sakawa ombaomba alafu wala taasisi una. Kwani wao walikuwa kabla ya kufungua ile Masjid Albani, si walikuwa waenda kuomba misaada? Ukipita wanatuma watu wanakwenda kwa Bakhresa waomba, wapita sijui kwa nani waomba, wapita kwa Munifu kule waomba, kila mahali wapita waomba. Bali hata kujengwa ile markaz Albani wameomba. Si kwamba wamejitolea wao wenyewe tu, wameomba. Huyu aomba kule, aomba huku, wakusanya wajenga, omba omba. Na wala taasisi ilikuwa wakati huo. Mpaka wamesajili taasisi yao ya Masjid Albani. Kwa maana wamesajili baraza la wadhamini. Lakini baraza la wadhamini pia ni taasisi vile vile. Wamesajili RITA na makatiba wako nayo na kila kitu wako nacho. Na wadhamini sisi tunawajua. Kwa hiyo ni lugha tu za kuzungumza za kutaka kutezwa watu.
Bali atoka Abdul Hamid al-Hajuri anakuja Tanzania, akawa anachangisha pesa kwa ajili ya markazi ya Dammaji. Sasa kuna kipi cha ajabu? Kwa hiyo kuchangia, ukichangisha kwa ajili ya Dammaji halali, lakini ukichangisha kwa ajili ya markazi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah haramu. Inakuwaje sasa? Kwa hiyo ni watu ambao kusema kweli Allah amewaondolea hata ile baraka katika maneno yao. Hawana khair. Hawana khair, ni watu wanataka mambo ya kimaslahi maslahi. Wanadhani kwamba ukizungumza, alafu sema unamzungumza Barahiani kwa hii Barahiani uwizi wake uko wazi. Nani asiyejua? Ni vitu ambavyo awaibia watu wapo kwenye hivi mbele ya macho yao. Ntilie mimi milioni 40 alafu nitakulipa. Ule msikiti wa Moshi ulivyojengwa, umejengwa kwa pesa za watu, kwamba mtu akopeshe ili alipwe. Pesa imelipwa kabaki nayo, hataki kuitoa. Na haya wameandika waliofanya hivyo, waliofanyiwa hayo wameandika, yapo na makala yameandikwa, sikuandika mimi. Mimi nimetoa kwa akaunti namba hii na hii na hii, na wale Waarabu walipokuja wakathibitisha, sisi tumekupa. Ziko wapi pesa? Umempa nani? Asema nimempa huyu. Akatafuta mtu tu, huyu nimempa huyu. Au aonea tu. Sasa ule ulikuwa ni wizi wa macho macho, wa wazi wazi. Akamuishiria mtu pale kwamba huyu ndo nimempa. Akhi mmoja, ule akhi akamwambia umenipa mimi? Asema umenipa mkononi au umenitilia kwenye akaunti yangu? Sasa kwa sababu Allah tayari kashamuondoshia ile, akataka kumbana basi. Akasema nimekutilia kwenye akaunti yako. Ah, sawa. Ipi hiyo? Akasema sio MBC. Akamwambia sawa. Twendeni benki tukaangalie benki statement. Ah, wajua sio hivi. Ah, twendeni tukaangalie benki statement, kwa sababu ukiingiza pesa kwa mtu rekodi yake inabaki. Ukitoa, ukiwithdraw pesa nini yake inabaki pale. Kama umetoa kwa njia ya ATM au umetoa kwa mhudumu pale benki, vyovyote itakavyokuwa rekodi itakuwepo. Kwa itaonyesha mpaka saa na dakika fulani, saa fulani umetoa kiasi fulani kwenye akaunti fulani, namba fulani fulani ya akaunti. Itaonyesha. Sasa wewe si umemwekea huyo, twende. Hajaweka ndururu moja. Sasa huwezi kufananisha na mambo kama haya. Wizi hakuna, wizi hakuna, utapeli. Khalas, alhamdulillah, nahmadullah ala dhalik. Tuomba Allah atukinge sisi na vipato vya haramu, atutosheleze na halali yake na atukinge na haramu, na atubariki katika umri wetu na maisha yetu na elimu yetu na vipato vyetu, mpaka wajinga wadhanie kwamba sisi ni matajiri, mpaka ifike wakati wajinga wasiojua wadhanie kwamba sisi ni matajiri, kwa namna Allah atakavyotutosha na riziki zako. Naona tungeishia hapo, ingekuwa ni bora zaidi, lakana khairan lana. Hata kusema kitu sasa una taalik. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.